Tuangazie yale ambayo tumekuandalia siku hii ya leo, kuanzia Your Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, sambamba na msamiati wa leo utakaoletwa kwako nami Mwanahija Masari. Karibu ungane nami mpaka mwisho habari siku hii ya leo. Tulionao leo hii ni pamoja na Wizara ya Ujenzi, Serikali ya Wanafunzi, Chuo Kikuu cha Iringa imepokea vifaa vya umeme kutoka kwenye uongozi wa chuo hicho ili kukamilisha ujenzi wa hosteli. Na katika michezo na burudani, ifahamu klabu kongwe zaidi kuanzishwa katika historia ya mpira wa miguu. Mkandarasi Kimbe Severini amekabidhi vifaa vya umeme kwa Wizara ya Ujenzi, Serikali ya Wanafunzi, Chuo Kikuu cha Iringa, ikiwa ni kuendeleza ujenzi wa hosteli za wanafunzi chuoni hapo. Taarifa kamili na Gervas Patrick.
Zoezi hilo limefanyika ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa ambapo mkandarasi huyo amesema zoezi hilo la ujenzi litakamilika baada ya wiki mbili.
Kutokana na changamoto za mafundi au ma technician sasa kwenye tasnia yetu, nilijaribu kuwaelekeza nini kinatakiwa na vifaa vya aina gani, pia kwa ubora, nikizingatia mimi tayari nishakuwa kwenye hii tasnia muda mrefu. Pia tukashauriana wenyewe, pia wakalizia niweze kufanya kazi yao. Manake baada ya makabidhiano pia tunaenda kufanya kazi. Hiyo kazi pia naisimamia mimi. Cha kwanza wawe na subira. Unajua hakuna jambo zuri ambalo linaenda haraka haraka. Pia ukizingatia hali halisi ya kiuchumi, hiyo nadhani ndio sababu kubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi nadhani wawe na imani, kwa sababu ndo kazi zinaanza sasa.
UoI TV imepata wasaa kuzungumza na waziri wa ujenzi wa serikali ya wanafunzi chuoni hapo, Benedict Mbise, amesema ujenzi huo ulisimama kwa muda mrefu, hivyo serikali ya wanafunzi kwa kushirikiana na uongozi wa chuo watakamilisha ujenzi huo.
Ni kweli kwamba tumekabidhiwa vifaa ambavyo kwa mkataba wetu tulioingia na mkandarasi ni kwamba tulimpa kazi ya kutengeneza lakini pia kununua. Awamu ya kwanza ya kununua vifaa vyote vya kukamilisha uwekaji wa umeme kwenye jengo imetimia na tumekabidhiwa vifaa na mkataba unasema kazi inakwenda kuanza leo. Mimi niseme tu baada ya muda wa kama wiki 2 kila mmoja mwenye macho atakuwa na nafasi ya kujionea umeme ukiwa unawaka kwenye lile jengo katika phase ya kwanza ya kuweka umeme.
Ili kupata mtazamo wa wanachuo, UoI TV imezungumza na wanachuo wa chuo hicho, nao wameeleza hisia zao kwa utendaji huo wa ujenzi.
Mimi kama mwanafunzi nimefurahi kwa sababu jengo hilo lilitumia Tarakam muda mwingi kujengwa. Na kwa ushauri wangu katika serikali ya wanafunzi, ningependa washirikiane kwa pamoja ili waweze kumaliza jengo hilo ili liweze kutumika na wanafunzi wote, tupate wanafunzi wengi katika chuo chetu kikuu cha Iringa.
Ushauri wangu mimi ni kwamba kwanza inabidi wapange bajeti nzuri, kwamba kwa vile washakabidhiana jengo limalizike kwa haraka, kwa sababu mahitaji ni mengi sana kwa watumiaji. Wapo wengi ambao wanahitaji hasa mwaka wa kwanza na wanaoendelea. Kwa wingi wa wanafunzi ambao wapo chuoni, inabidi jengo limalizike haraka angalau watu warudi, wengine waendelee kuishi kwenye mazingira ya chuo.
Katika kukuza elimu yao kwa vitendo, wanachuo wa Chuo Kikuu cha Iringa kitivo cha biashara na uchumi wameanzisha vikundi vidogo vidogo vya kukuza bidhaa mbalimbali kama vile urembo na mapambo. Gervas Patrick ana undani wa taarifa zaidi.
Katika kukuza elimu yao kwa vitendo, wanachuo wa Chuo Kikuu cha Iringa kitivo cha biashara wameanzisha vikundi vidogo vidogo vya kuuza bidhaa mbalimbali ikiwemo urembo na mapambo. Viongozi wa kikundi cha Surprise Girl wameeleza dhumuni la kikundi hicho.
Hii biashara na kufanya hii biashara ni service kwanza, lakini pia tumeona changamoto ya watu wengi, mtu anatamani kumsurprise mpenzi wake, rafiki yake, mama yake, kaka, dada na watu kama hao, lakini anashindwa ni namna gani amwandalie zawadi na atampelekeaje. Kwa hiyo sisi tukaamua kuanzisha, utatuambia unataka nini katika zawadi yako, tutakuandalia, and then tukishamaliza kuandalia tutakupelekea mpaka yule mtu anapokaa, na ni free delivery, hauchangii kiasi chochote kupelekea yule rafiki yako au mpenzi wako. Bei ni rafiki, lakini pia inatokana na wewe unahitaji kitu gani, pesa yako ndio inaongea.
Mpango wetu ni kupanua kwanza biashara yetu Kwanza hapa tunatangaza biashara, kwa hiyo tuna mpango mkubwa kupanua biashara mpaka nje ya chuo.
Jitihada za UoI TV zimewapata baadhi ya wanufaika wa bidhaa hizo, nao wameeleza namna wanavyonufaika kutokana na kuwepo kwa biashara hizo.
Mimi nimevutiwa nacho kwa sababu wameweka package nzuri, alafu kuna vile vitu ambavyo vinaweza vikamvutia hata boyfriend wangu. Mfano kama humu ndani wameweka wallet ambayo itaweza kumsaidia hata kuhifadhi hela zake na vitu vingine. Then kuna kofia, ni kitu pendwa kwa kila mwanaume. Hivyo. Alafu wameweka na vitu vile vidogo vidogo, mfano kama soksi, wameweka nini hizi energy drink ambayo inaweza kumpa nguvu mtu yoyote.
Na hivyo ndivyo tulivyoweza kuona baadhi ya wanachuo kutoka Chuo Kikuu cha Iringa wakiweza kutumia fursa mbalimbali za kiuchumi kujiajiri wao wenyewe. Nikiripoti kutoka katika Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Gervas Patrick na hii ni UoI TV.
Kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV, na sasa tupate mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa zitakazoletwa kwako na Apia Makweta.
Kimbunga Cheneso kimeua watu 30 Madagascar, huku wengine 20 wakiwa hawajulikani waliko na maelfu wakikosa makazi. Cheneso, kimbunga ambacho kilipiga Januari 19, kilikuwa ni cha kwanza kutokea Madagascar kwa mwaka huu. Kisiwa hicho kilichopo bahari ya Hindi mara nyingi hukumbwa na vimbunga vya aina hiyo. Ofisi ya serikali ya kushughulikia matukio hatari na majanga imesema katika ripoti yake kuwa karibu watu 37,000 wamekoseshwa makazi yao kutokana na kimbunga hicho ambacho kimepelekea mafuriko na maporomoko ya matope. Na kule Somalia tunaarifiwa kuwa serikali ya Somalia imesema wanajeshi wake wamewaua wapiganaji zaidi ya 130 wa kundi la Kiislamu la Al-Shabaab, akiwemo kamanda wa juu wa kundi hilo, baada ya operesheni iliyotekelezwa kwa pamoja na nchi washirika ikiwemo Marekani. Huu ukiwa ni mwendelezo wa mafanikio ya serikali mpya katika vita dhidi ya kundi hilo. Wapiganaji wa Al-Shabaab wamekuwa wakiendeleza mashambulizi kwa raia na katika mataifa jirani ikiwemo Kenya.
Shukrani Apia Makweta kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV, tukiendelea kulonga kidigitali. Tupate tangazo fupi, tutakaporejea mwanamichezo wetu Rashid Asmani atakuwa hapa kutujuza viwanjani kunani. Nikusihi endelea kusalia nasi.
Maisha ya soka yamekuwa na historia nyingi za kushangaza na kufurahisha au kuweza kukuhuzunisha kila siku, na kusahau takwimu mbalimbali zinazozalishwa na mchezo huo duniani kote. Nafahamu na ujua ukubwa wa klabu Real Madrid, ufalme wake wa mataji ya UEFA pale barani Ulaya, bila kusahau ukubwa wa wapinzani wao FC Barcelona na aina ya mpira wao wa tic-tac. Najua unafahamu ukubwa wa klabu ya Bayern Munich kutokea jimbo la Bavaria nchini Ujerumani. Ama unafahamu ukubwa wa vilabu vya Association Calcio Milan na International Milan vya pale nchini Italia. Pia najua wengi mnafahamu ukubwa wa vilabu vya River Plate na Boca Juniors kule nchini Argentina na visa vya mashabiki wao, ama ukubwa wa klabu ya Nadi Al Ahly pale nchini Misri na barani Afrika, bila kusahau ukubwa wa vilabu vya Simba na Yanga nchini Tanzania. Je, katika maisha yako ya kuupenda mchezo wa mpira wa miguu, uliwahi kuwaza ipi ni klabu kongwe zaidi kuanzishwa duniani kote? Kwa mujibu wa shirikisho la soka duniani FIFA na chama cha soka nchini Uingereza FA, vinaripotia kuwa klabu ya soka Sheffield Football Club ndiyo klabu kongwe zaidi kiumri kuanzishwa duniani kote. Hii ni kutokana na tafiti mbalimbali zilizofanywa katika vitabu yaliyoweza kuhifadhi historia mbalimbali za mchezo wa mpira wa miguu, ambapo inaripotiwa ya kuwa klabu ya soka Sheffield Football Club ilianzishwa mnamo Oktoba 24 ya mwaka 1857 huko nchini Uingereza. Makala haya yameandaliwa nami Rashid Asmani.
Mtazamaji wa UoI TV, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa taarifa ya habari, ni kukaribishe tukatazame kwa pamoja msamiati wa leo kutoka kwa Nehemia Zomari.
BAKITA ni baraza la Kiswahili ambalo lilianzishwa kwa dhumuni la kukikuza na kukiendeleza Kiswahili nchini na hata nje ya mipaka Tanzania. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa UoI TV katika kipindi chako pendwa cha Msamiati wa Leo kinachokujia kila siku za juma kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, ambapo kinakutungia misamiati mbalimbali. Na leo nikukaribishe kwenye msamiati wa leo ambao unasema muki. Muki ni mtu mwenye fedha nyingi. Basi nikukaribishe kuungana na wanafunzi na wafanyakazi ndani ya viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa wakitutungia sentensi kutokana na neno muki.
Siku hizi kumekuwa na changamoto kubwa sana ya kupata pesa na hususani mwezi Januari, lakini Mr. Mgongolwa ameendelea kuwa muki licha ya kwamba mwezi Januari umemalizika.
Kwa majina naitwa Aziza Hashim Joele, nasoma Chuo Kikuu cha Iringa. Nitaenda kutunga sentensi kwa kutumia neno muki. Ukiachana na umaarufu wa Bill Gates, pia ni muki.
Kwa jina naitwa Aris Audax, nasoma kozi ya Community Development mwaka wa pili diploma. Natunga sentensi kwa kutumia neno muki. Audax ni muki katika maisha yangu.
Hizo ni baadhi ya sentensi kutokana na msamiati wa leo muki ambao wametupata kututungia wafanyakazi pamoja na wanafunzi ndani ya viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa. Nikiripoti kutokea Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Nehemia Zomari wa UoI TV. UoI TV, tulonge kidigitali.
Na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati muki. Mtazamaji, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 jioni. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Telegram @UoI Television kwa taarifa za matukio mbalimbali. Ulikuwa nami Mwanahija Masari, asante na kwaheri.